Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki, video yetu nyingine, habari mpya. Habari ya leo tunaanza na Rais Donald Trump akiwa ameenda Tel Aviv. Habari ya pili itakuwa mabasi ya wafungwa wa Palestine walivyorudi, jinsi walivyokuwa wanapokewa na watu wao, na habari nyingine itakuwa ni ya Rais Donald Trump akiwa anahutubia, na habari ya mwisho tutaifanya Prime Minister Netanyahu naye akihutubia. Tutaangalia hizo habari. Tunaanza na habari ya jinsi mabasi ya wafungwa kutoka Israeli yalivyokuja huku Gaza. Hivyo ndo jinsi wafungwa walivyokuja. Hawa ndo wafungwa wenyewe. Unaona jinsi wanavyoletwa hapo, wanavyoshuka kwenye mabasi. Nitawapandishia sauti kidogo, ngojeni msikie sauti. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yaani wanasema Mungu mkubwa, Allahu Akbar, kwa sababu wanarudishwa. Unaona jinsi watu wanavyoshuka. Angalia. Oh, angalia wanapopokeana. Unaona hapo?
I know
So umeona jinsi walivyokuwa wanavyoshuka kwenye mabasi wale watu. Sasa shida inatokana na wapi? Kweli kuna jeshi la Mahmoud Abbas, yani jeshi la serikali na jeshi la Palestine. Unajua kuna jeshi aina mbili tuseme ndani ya Palestine, kama ulikuwa unajua, kama hujui. Kwa sababu kuna lile la serikali kabisa, lile la Mahmoud Abbas, na kuna hawa wa Palestine nao wanasema nao ni serikali, nao tuseme ni jeshi, majeshi mawili kwa jumla. Lakini jeshi la sasa hivi walikuwa hawajawahi andaa hivi, tuseme serikali ya Mahmoud Abbas ilikuwa haijawahi andaa vitu kama hivi, kama sasa hivi wanavyokuwa wako pamoja na wa Palestine kwenye kupokea, walivyotayarisha hospitali ya kuja kuweka hao wafungwa kutoka Israeli, kwa sababu hawa wamerudishwa sasa hivi moja kwa moja wanaenda hospitali na wakipelekwa pale hospitali wanatakiwa nini? Wakaangaliwe afya yao, waangaliwe maisha yao yako vipi, kwa sababu ni watu ambao wametoka kwenye gereza la Israeli, na unajua Israeli akishakukamata anakukanya vizuri, ile anakukamua kesho usije ukarudia. Sasa wanataka kupelekwa hospitali, lakini serikali ya Mahmoud Abbas, ile jeshi la Palestine la pale, sio wale Hamas, jeshi lenyewe la nchi nalo lipo, lakini zamani walikuwa hawahusiki, lakini mwaka huu wameanza kuhusika nao kufanya kazi na wa Palestine pale, na kufanya kazi na raia kabisa, na kufanya kazi na Hamas. Sasa ni jambo tofauti tunaoliona kama miaka miwili wale walikuwa wanaachiwa jinsi ilivyokuwepo, lakini kwa hii ni tofauti. Tuangalie habari nyingine, jinsi Prime Minister Netanyahu anavyotoa hotuba naye.
prompters are working well, though I'm not using them.
Huyo ni Prime Minister Netanyahu.
But I'm not sure about the translation. So I'll say words in English. President Trump, the Knesset welcomes you and your distinguished delegation to Jerusalem, our eternal capital.
Unasikia? Yaani yeye anamkaribisha President Trump, anaambia karibu sana.
This is your first visit to Israel since you recognized Jerusalem as our capital and moved the embassy here.
Ni mara yako ya kwanza umekuja Israeli, karibu sana. Na tunafurahi kwa vile umeleta embassy yako huku.
Thank you, President Trump, for that.
Yaani jambo la furaha anavyosema kwao wao. Okay, ngoja nipitishe hapo kidogo. Kwa sababu gani? Unaelewa Rais Donald Trump amefanya vitu vingi sana kwa upande wa Israeli kwa sasa hivi. Ngoja ni play muendelee
You got to hear this. This is the most fitting name ever named for a military operation, because a little after midnight, you really hammered them.
kusikia. Nasikia huko.
My friends, this is only a partial list. But
Okay.
Nikiongezea kidogo, bado hotuba inaendelea, hotuba ni ndefu, mnaweza mkaenda kuangalia kwenye hizo channel, hotuba ni ndefu. Angalia Rais Donald Trump amekuja pale Israeli. Baada ya kuja pale Israeli na anataka atoke hapa aende Egypt, napo akutane na Egypt. Baada ya hapo ndo atarudi Marekani. Lakini kabla hajarudi hapo, sasa hivi alipokuwepo Israeli hapo, naye anatoa hotuba, naye hotuba yake tutaangalia. Lakini hotuba ya Netanyahu anampongeza sana sana Donald Trump, akiwa anaambia kama sisi umetutambua kama yani Israeli ni watu ambao wanahusika, hii nchi ni yao, kama umeitambua hiyo tunafurahi, na kama umekubali mpaka embassy yako uilete ndani ya Israeli, nao tunafurahi sana, na ni rais wa kwanza, na wewe ni mara yako ya kwanza umekuja hapa toka uanze kazi yako tena. Na niliwahi, anaongezea, anaambia niliwahi kipindi nilikuwa nimekuja hapa, niliwahi kusema hakuna mtu ambaye tutafanya kazi na tulifanya kazi kama Rais Donald Trump. Rais Donald Trump umetusaidia sana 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 kama sisi Waisraeli na kuijua Israeli kama kweli ipo, na tupo tayari kupigana kwa kila namna, na tunafurahi kwa hali zote kwa unavyotusaidia na unavyofanya. So tumefurahia, tunakwambia Rais Donald Trump umefanya vizuri sana, ndivyo anavyosema kwenye hotuba yake. Tuangalie hotuba ya Rais Donald Trump, naye amesemaje? Na Rais Donald Trump amesemaje naye anajibu nini? Kwa sababu baada ya hiyo Rais Donald Trump naye anaongea.
Mr. President, been right here.
Unasikia? Sasa hii ni hotuba ya Donald Trump naye zamu yake.
Hey, I have an idea. Mr. President, why don't you give him a pardon?
Unasikia? You see? Kwa nini hujampa sehemu naye?
Give him.
Mpe. Sasa unaweza ukaelewa hapo kilichokuwepo. Yaani ngoja nisogeze mbele kidogo. Hapo anapopiga piga makofi nipapitishe. Bado ni parefu.
By the way, that was not in the speech, as you probably know.
Yeah.
But I happen to like this gentleman right over here, and it just seems to make so much sense. You know, whether we like it or not, this has been one of the greatest war
Anasema mkitaka mkubali, mkitaka msikubali. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana katika hii vita, na ni wakati mzuri sana tuliokutana na kufanya kazi pamoja. Tuendelee na hotuba ya Donald Trump kidogo.
presidents. And cigars and champagne, who the hell cares about it?
Unaweza ukaona hotuba ya Donald Trump nao ni ndefu sana, ambaye anaongelea kuhusu Israeli na anazidi kusema yeye anaitambua Israeli. Yani Rais Donald Trump anasema anaitambua Israeli kama ile nchi ni yao, hiyo nchi yote ni yao, na anasema anatambua kila kitu, na anasema hapa, na anatambua ile dini ya Ibrahimia. Ibrahimia ni yao Wayahudi wanajiita Ibrahimia, yani wenyewe. Sitaki kuingilia upande za huko, lakini niseme Israeli wenyewe anavyosema anawatambua kikawaida. Alafu kingine anachoongezea anasema hapa yenyewe walikuwa wanaishi zamani Waislamu, Wakristo na Wayahudi wenyewe. Sasa hapa ni mchanga wa kila mtu, na sasa hivi ni mchanga wa Wayahudi, na ninaitambua Wayahudi hapa ni kwao, Israeli hapa ni kwao, na nitazidi, anaongezea tena, anasisitiza kwa sababu ana maneno ya kusisitiza, anaongeza, anasema na nitazidi kusapoti, yani kuwasaidia upande wa Israeli. Mimi nipo upande wa Israeli, ukubali na ukatae. Anaongezea hivyo, anasema ukubali au ukatae, mimi niko upande wa Israeli na nitazidi kuwasaidia Waisraeli kwa chochote wanachokitaka. Yani ukubali ukatae, mimi ni mshabiki wa Israeli na tuko tayari kutoa chochote Kulinda amani ya Waisraeli, kulinda amani ya Marekani, kwa sababu amesema Israeli ni Marekani na Marekani ni Mwisraeli, hakuna tofauti. Ndo neno alilolitamka Donald Trump. Sasa maneno hapa anakuja, kama wewe ni Mpalestine, kama haya maneno ya Donald Trump hujayaelewa, huwezi ukayaelewa. Kama haya maneno ya Donald Trump hujayaelewa, hauwezi kuyaelewa. See next video guys.